Kutoka mitaa ya Makumbusho. Karibu sana utufuatilie kipindi na Mwalimu Yanga. Tuko naye hapa tuzungumze kidogo masuala ya mpira. Huyu ni shabiki wa Young Africans, shabiki kindakindaki kweli kweli. Timu yao usiku wa leo inasafiri kuelekea Ethiopia kwa ajili ya kumvaa CBE, lakini wapinzani wao, watani zao, mnyama wa porini, mnyama wa mwituni, Simba, jina la kutisha, ameshaondoka kwenda Libya kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tuzungumze na Mwalimu Yanga atuambie anazungumza nini kuelekea kwenye michezo hiyo. Mwalimu.
Salama. Kwanza tuanze na jambo la pili. Katika mashindano ya kombe ya shirikisho msimu huu, timu maskini kuliko timu yoyote ni Simba Sports Club.
Bwana.
Narudia tena, katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, timu maskini katika timu 32, timu maskini Simba Sports Club. Kwa nini? Simba wanatakiwa waende Libya. Wanaanza safari kuanzia sasa hivi wanaenda Uturuki. Wakitoka Uturuki ndio wanaenda Libya kwa ndege za kuungaunga. Wangekuwa na timu tajiri kama GSM, wangechukua ndege direct kuanzia hapa kwenda wapi? Kwenda Libya. Huo ndio umaskini. Yanga inaondoka saa 8, inachukua ndege moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Ethiopia, Addis Ababa. Huo ndio utajiri. Na wewe ukasema Simba ameondoka. Lakini jambo la pili, Watanzania katika hizo mechi mbili, ni mechi ipi ambayo Watanzania watakuwa na huzuni zaidi? Watanzania wanafahamu kuna vitu viwili sosi. Kuna quality na quantity.
Ndio.
Kuna ubora na idadi. Wale majamaa Altipo, narudia tena, ndio timu ya pili kusajili kwa gharama nyingi barani Afrika nyuma ya Yanga Sports Club.
Bwana.
Ndio wamewasajili wachezaji 8. Wamemsajili anaitwa Mabululu. Mabululu amesajili, ametoka ligi ya Misri, ndani ya miaka mitatu amefunga goli 40 na assist 8. 21 22 amefunga goli 16 na assist 1. 22 23 amefunga goli 13 na assist 2. Mwaka huu amefunga goli 11 assist 5. Wamemsajili bilioni 1.3.
Mabululu.
Kuna mtu anaitwa Gachal ametoka Esperance Tunisia, anavaa jezi namba 20. Amesajiliwa bilioni 2.9. Bilioni 2.9. Kuna mwamba anaitwa Musa ametoka Sudani, amesajiliwa bilioni 1.3. Hao nazungumza Altipo.
Simeshamaliza bajeti ya Simba ya usajili.
Bajeti yao wamesajili mwaka huu, akizungumza Tiagena na vyombo vya habari, Simba nzima ni bilioni 7. Wao wamechukua mijanaume minne iliyoshindikana, wamesajili mpaka sasa bilioni 7.2.
Wachezaji wanne tu
Wanne tu. Hao wanaitwa nani? Al Tripoli. Hawa Al Tripoli, mdogo wangu kama hujui, ndio timu imeshindikana ya Libya, imecheza fainali mwaka 84. 84 amecheza fainali ya kombe kubwa la barani Afrika, ambao Simba tangu kuumbwa kwako hajawahi kucheza. Mwaka juzi Simba anatolewa na Orlando Pirates robo finali, wakaenda kukutana na Al Tripoli nusu finali ya kombe ya shirikisho
hivi karibuni.
hivi karibuni. Na msemaji wao amezungumza jana na danganya, amesema wamemsajili Mabululu bilioni 4. Hujamsikia?
Aliandika Instagram.
Ameandika na anafahamu kuwa hii ni timu ni kubwa kuliko Simba.
Mbona wenyewe wanasema hii imeisha, hii ni kama kumsukuma mlevi.
So mimi nikwambia, yaani wa mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba wamsikilize msemaji wao anasema nini. Msemaji wao anakuambia ni mechi ngumu na wao jamaa tuzidi kifedha na ukubwa wao barani Afrika. Na kafu hawafanyi bahati mbaya, wanajua ukiwa mkubwa na kupiga na underdog. Simba anaenda kwenye mechi ni kama underdog katika mechi ya shirikisho. Nimezungumza utajiri, nimezungumza uwekezaji, nimezungumza na umaskini wa Simba na utajiri ambao wanao Altipo. So unaelewa sasa? Kwa ni muda mwafaka kwa Tanzania. Muda mwafaka kwa Tanzania kuachana na mawazo Ya kuishabikia Simba kwa sababu ndio timu itakuwa ya pili kuondoka katika mashindano ya shirikisho baada ya Coast. Na wangeanza hatua za kwanza wangeondoka.
Ah bwana.
Ndio. Coast huyo Steven Mukwala ambaye hajacheza hata national team ya Uganda.
Simba hii ya Steven Mukwala. Alicheza mechi ya kwanza, alianza bwana.
Shehe ameanza amekoaje si 2-2? Mechi ya maamuzi pale Nambole Kampala Uganda. Alianza. Wanaume wanataka mechi walianza. Si unanielewa?
Kwamba
Wanaume wanataka mechi, wanataka ushindi, Mukwala kaa benchi. Wote wanatia goli. Baada ya kushinda goli ya Mukwala, njoo bebe jezi wachezaji wenzako hapa, wape pongezi. Mechi ya mamu hawana wachezaji wakubwa. Nimezungumza quality ya timu ya Atipo, tuambie wewe. Mabululu Angola national team kati ya goli 2-1 juzi, kati ya goli. Niambie mchezaji wa Simba ni yupi ambaye amecheza hata mechi mbili. Wachezaji 12 wa kimataifa niambie ni upi?
amecheza mechi mbili. Edwin Balua si umemwona?
Nimekwambia nitajie wachezaji wa Simba 12 wa kimataifa ambao wamecheza mechi mbili.
Wa kimataifa.
Nitajie.
Hebu ulize swali tena.
Narudia tena. Yanga Sports Club ndio imeweka rekodi. Wachezaji 14 wameitwa national team. Wachezaji 12 wameubonda national team zao. Wachezaji wangapi?
12.
Leo hii unavyoona AFCON wachezaji watano wa Yanga waliopitia ndani ya Yanga watano wametia magoli. Unazungumza Fiston Kalama Sope atia goli katokea Yanga Sports Club, anaenda Pyramid au huyo? Feitoto miaka 6 anakulia kwake ndani ya Yanga Sports Club, anatia goli jana au kumuona? Muda si haya dakika za jioni anapiga simu. Au kumuona jana? Kedi Msonda anatia goli anatoa assist, kumuona jana? Duke Abuya anatia goli au kumuona Namibia, au kumuona? Kwa leo unavyoona ta AFCON wachezaji watano wamepita ndani ya Yanga Sports Club. Ndani ya Yanga Sports Club wamechangia mafanikio ya AFCON ya ndani ya msimu huu.
Unakuja kwa wapinzani wako.
Sio umeelewa sijui? Wao ndio uniambia hata mmoja ambaye nimekwambia hivi, sio kufunga tu. Waliocheza mechi hizi wa kimataifa hata mmoja yuko.
Wachezaji wa Simba hao.
Huo ndio ubora. Sasa hapo ndo tunakuja sawa. Tunakuja katika mada ya msingi. Utajiri wa GSM ndio unafanya Afrika leo wanafurahia mashindano makubwa ya AFCON. Niuliza kwa nini?
Kwa nini?
GSM Ghalib Said Mohamed alivyosema, ninakuja kuwekeza katika mpira wa nchi hii, ninaenda kutafuta wachezaji wakubwa barani Afrika. AFCON umeona wewe uliopita ya jana, mechi za juzi, wachezaji 20 wametoka kwenye klabu ya Yanga, mchango wao wachezaji hata ambao wameitwa 14, wachezaji ambao walikuwepo katika Yanga wakapita 20 katika AFCON. Tafsiri yake ni nini? Ndio tunakuja katika quality wachezaji. Kipindi Yanga inahangaika kutafuta wachezaji bora barani Afrika, wenzetu wanaenda kuzurura kweta vijeba. Leo hii AFCON umeona leo imewekwa klabu ambayo imechangia mafanikio mengi zaidi katika AFCON za mechi za msimu ni Yanga Sports Club peke yake barani Afrika. National haipo. Mamelodi haipo. Nakwambia Yanga mchango wa golizi.
5 2.
Bado umeelewa hujaelewa mdogo wangu? Hapo umeelewa bado hujaelewa? Yaani nimekwambia hivi, AFCON hii ambayo unaona yeye inaenda, wachezaji timu ambao pekee duniani katika bara la Afrika, wachezaji mchango wao ni mkubwa ni wachezaji wa Yanga watano ambao wamepitia Yanga, watano wamefunga magoli. Vilabu vingine havipo barani Afrika, Ulaya vipo. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika. Yaani Afrika inashiba, inanemeka kwa ubora wa Yanga Sports Club. Hii leo ligi yetu inaonekana bora kwa sababu ya mchanga wa Yanga Sports Club. Mchango, si ndio? Eti anasema sio mchanga, ni mchango wa Yanga Sports Club. Si unanielewa?
Amekushika pabaya.
Sio ameshika pabaya, ndio. Na mashetani si wapo brother.
Wamekuvaa.
Upande wa pili. Hiyo ni hoja ya nini? Ya msingi. Kuwa utajiri wa Ghalib umesaidia Afrika leo inaneemeka na watu wengi zaidi kwa ajili ya quality ubora wachezaji wa Yanga. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika. Kwa Afrika, subiri kwanza mdogo wangu, relax.
Afrika inaneemeka, Afrika inapumua, Afrika wanajidai kwa ajili ya mchango mkubwa wa nini wa klabu ya Yanga. Ndio maana Yanga Afrika ni Afrika yote, baba yao wa mpira anasaidia Afrika ni Yanga Sports Club. Wachezaji 14. Hakuna klabu yoyote iliyotoa Afrika na Ulaya, hakuna klabu yoyote iliyotoa wachezaji 14. 12 wameubonda. Simba ambao ametoa wachezaji 12, amecheza mchezaji mmoja tu. Tena mechi yenyewe ya kibonde Afrika Kusini. Mechi ya mwamuzi hajacheza. Hawapo akina Kamara, wakina Nouma hawapo, wakina Okejepha hawapo, wakina Debora hawapo. Ndio inakuja tofauti ya quality na quantity. Simba wana quantity, hawana quality. Karibu.
Lakini wanasema wanaenda kumpindua Al Ahli Tripoli, wanaenda kumbamiza nyumbani na ugenini.
Na mimi nataka niwaambie mashabiki wa mpira ambao wataamini Simba itaenda kumfunga Atipo watakuwa wanatengana na Mungu. Narudia tena, shabiki yoyote ambaye ataamini Simba anaenda kumfunga Atipo watakuwa wanatengana na Mungu.
Ukiwa na
Sifa kuu ya Mungu ni moja. Mungu anapenda kitu kilichokuwa bora. Kitu kilichokuwa nimekwambia, nimekuonyesha Atipo ubora wake, nimekuonyesha na Simba. Kwa kiuhalisia Simba anaenda kama underdog, Atipo anaenda kama favorite. Nimekwambia uwekezaji wa klabu ambao wamefanya na Simba ambao wamefanya. Timu haina hata ofisi mpaka leo. Unasema aende kumtoa Atipo.
ofisi zipo bwana. Oysterbay,
She, Masaki ile sio ofisi blaza.
Masaki.
Ile ni nyumba ya baba yake. Sasa ile ni nyumba ya baba yake.
Ile Masaki
Ndio. Ofisi ni kitovu chako cha nyumbani. Hii leo Yanga Sports Club kitovu chake ni Jangwani. Azam ofisi zao ziko wapi? Chamazi. Mtibwa JKT ofisi zao ziko wapi? Si pale pale kwa nani Mgulani. Wao hawana ofisi. Timu haina ofisi inaweza kumtoa Atipo.
wanajenga Msimbazi pale.
Wakijenga ofisi. Ndio maana nakwambia timu maskini. Yaani miaka karibia 80 ya bodi ya ligi. Nakumbusha mdogo wangu, sikana ni mdogo. Pius Buswita kuna bora wake. Akiwa Mbao FC. Alisaini kule kwa Makolo, baadaye akaja kusaini kwenye klabu ya wananchi, ushasahau. Pius Buswita baada ya kubainika amesaini mikataba hii, akafungiwa mwaka mmoja. Kuwa kesi ya Kagoma iko clear. Kwa huyu anatakiwa afungiwa miaka 3 kwa sababu ni jambo ambalo linajirudia kwake yeye. Na hii ni angalizo. Wakienda naye Libya watanyang'anywa point kama wakishinda, kwa sababu wana uwezo wa kushinda.
Ameshaondoka kwenda Libya.
Waambie habari za Bukungu zinarudia tena. Hawawezi kwenda kumchezesha. Wakimchezesha huyu anafungiwa, Simba inashushwa daraja na anafungiwa. Kagoma anatakiwa aombe radhi, atoke hadharani aombe radhi. Yeye kwenye vyombo vya habari shazungumza, mimi nimesaini mkataba na Yanga, mkataba wa awali. Uongo kweli?
Kweli.
Kama mchezaji anakia amesaini mkataba, TFF na bodi ya ligi mnasubiri nini kamati? Huyu ni kufungiwa hata maisha. Hili wafundisho kwa wachezaji wengine, kwa sababu sosi watu wanafanya mpira kama ni mchezo wa kiuni. Mpira sio mchezo wa kiuni, watu wanaweka fedha kama Garibo anaweka fedha zake, matajiri wakubwa wanaweka fedha zake, na Moise Katumbi anaweka fedha zake Bani Afrika, Yusufu anaweka fedha zake.
Modeo anaweka pesa zake.
Ana pesa yule, pesa za ulisi wewe, pesa za familia, za pesa zake. Tunazungumza matajiri bwana, tunazungumza matajiri wenye fedha. Angekuwa na fedha ile Simba ingeenda moja kwa moja Libya, inaenda kuzurura, inaenda Uturuki. Uturuki wanafanya kazi gani? Dada zetu wakienda Uturuki wanafanya nini? Nimekuuliza wewe, wanaenda Uturuki ndio wanaenda Libya? Uturuki madada zetu wakienda kuenda kufanya nini?
Fanya surgery.
Kutengeneza shape. Hawako?
Serious. Na mimi nimekwambia Kagoma anatakiwa afungiwe maisha, sio miaka mitatu, maisha, ili wachezaji wengine wajifunze kupitia kwa Kagoma.
Na Magoma naye alirudi tena mahakamani.
Magoma rofa tu. She, ana kesi tatu brother. Ana kesi hizi.
Ipi na ipi?
Kesi ya kwanza, ana kesi ya kufoji sahihi za bodi wa wadhamini wa Yanga Sports Club. Mama Fatuma Karume amempeleka mahakamani. Uongo kweli? Kesi ya pili anayo. Kesi ya pili anayo. Kesi ya pili anayo kuchafua brand ya GSM. Au jua? Na kesi ya tatu ambayo anayo ni kulipa kuwasumbua Yanga mahakamani milioni 70. Sio? Ana kesi hizi?
Na bado anaenda FIFA.
Che, mbona jambo rahisi? FIFA haendi na mambo ya Kagoma, mambo ya katiba. Wewe niambie, rejea kesi yoyote ambayo FIFA ipo katiba yoyote. Maskini ya Mungu ajui. Na FIFA haendi kama kila mtu hoya tu. Umetoka hapa haujulikane. Wewe Simba au Yanga ndio yako moja njano moja nyekundu, unaenda tu unaenda FIFA. Watakuuliza wewe ni nani? Wewe ni mwanachama au una kadi ya wanachama? Yule ni rabbit, yule anazungumza tu hana chochote anachokijua. Mwambie atangulie FIFA na nitampa na nauli. Wewe unajua tu FIFA tu kama nyumbani kwako tu unaenda guest.
Kuna shabiki hapa alikuwa anataka kujibu hoja zako za mwanzo wakati anaizungumzia Simba. Hebu pita kwa hapa ndugu yangu, pita kwa hapa ndugu yangu. Hebu mpe hoja huyu, mpe. Hebu mpe maneno.